Jambo aseme, mwenye kitu anataka tushiriki na yeye. Kuna njia, mlango umefunguliwa. Sasa mtu akaniuliza mambo kuhusu mambo ya ibada na siku ya ibada. Aliniuliza mambo juu ya ibada na siku ya ibada. Yaani duniani kuna ibada, Wakristo wana aina tatu ya siku za kuabudu zile ninazojua. Kuna watu hapa Karogo ambao wanakutana Friday kama siku ya kuabudu. Ninawajua, ni marafiki zangu, ninajua kanisa yao mahali ipo. Hiyo au ni Wakristo. Kuna watu ambao wanakutana leo Jumamosi siku ya kuabudu, akina sisi na wa SDA na wengine wa aina hiyo. Kuna wengine ambao wanakutana kesho siku ya Jumapili kwa ibada. Sasa huyu sijui aliposikia aina ya ibada kwamba tunaimba nyimbo za praise, tunaimba nyimbo za ibada, akaona huu ni mtindo unaostahili kuwa siku ya Jumapili. Kwa nini? Why? Akauliza swali. Sitaki kulijibu kwa ndani, lakini ningependa niseme karibu maneno mawili hivi peke yake, na nitatafuta siku ambapo kwa mfululizo tutaangalia mambo fulani juu ya swali lake. Asante wewe uliyeuliza hilo swali, nasema asante. Ni vizuri kuuliza. Mtu ambaye anauliza ni mzuri, ambaye ana kimya ni mubaya. Haleluya. Mambo ya siku ya kuabudu na kuabudu ni sawa na ndoa ya wake wengi na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Najua duniani kuna watu ambao wana wake zaidi ya mmoja. Mtu ana wake wawili, watatu, nne, tano. Tunasoma Solomon alikuwa na wanawake 700. Tunasoma hata kuna wengine bandia 300. Tunasoma Daudi kipenzi cha Mungu alikuwa na wake. Tunasoma Ibrahimu alikuwa na wake. Tunasoma wateule watu wa Mungu walikuwa na wake. Hata hivyo kuna wengine akina Elija ambao hatuoni kabisa familia yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao hawakuoa kabisa. Elija hatuoni familia yao. They were all servants of God. They served God during their time. Wote walikuwa ni watumishi wa Mungu waliomtumikia kwa wakati wake. Baada ya pale akaja Yesu ambaye maandiko yalizungumza juu yake. Alipokuja Yesu akazungumza Mathayo sura ya 19 mstari wake ukisoma wa kwanza kuendelea, anazungumza juu ya ndoa. Anasema kwamba Mungu alimuumba Adamu mmoja na Hawa mmoja. Kwa hiyo akasema kwamba mtu atamwacha baba na mama yake, ataungana na mwingine kwa sababu ya ndoa. Na kile ambacho Mungu ameweka pamoja asije akakitawanya mwanadamu yeyote. Haleluya. Tunasikizana kweli? Kangundara wale wantegererete. Amen. May God bless you. Nasema kwamba alisema Mungu aliumba mke mmoja kwa mume mmoja, mume mmoja kwa mke mmoja. Akasema atakayemwacha mke wake au mume wake na aungane na mwingine isipokuwa kwa njia ya usharati, ametenda dhambi. Na ambaye ataweza kumuoa mke aliyefukuzwa atakuwa ametenda dhambi. Na atakayeweza kumfukuza na kumwacha mke wake kwa sababu zisizofaa amemfanya yule kuwa msharati, na maana damu yake na makosa ya yule yatahesabiwa juu yake. Kwa sababu mke hakuwa na aina ya usharati, ukamfukuza ukamfanya kuwa awe ni msharati kutafuta mwanamume wa aina ya pili tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo wengi Wakachukulia hayo mafundisho kuwa msingi wa ndoa, ndoa ya kweli, kwamba ndoa ya kweli iwe ni mke mmoja na mume mmoja. Haleluya! Kanisa yetu ya Kirumi ndiyo imekuwa mama wa makanisa mengine. Huo ndio msimamo wake. Haleluya! Kanisa ya Kirumi ni Roman Catholic Church. Huo ndio msimamo wake juu ya mambo ya ndoa, na kweli yeye ndiye mama wa makanisa mengi ambayo yametoka nyuma. Tumepata huo msimamo na umetokana na hiyo kanisa, lakini ukisoma ndani ya Biblia utaona wanaenda pamoja na ushauri na mafundisho ya Yesu kwa kitabu cha Mathayo sura yake ya 19. Lakini hata hivyo, wengi wengine wakatoka nyuma wakauliza swali, huenda ikawa ili fundisho lilitiwa chumvi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu ambao tunakoroga Biblia sana. Waliotoka nyuma wakasema wengine kwamba ili neno lilivyoandikwa kwa kitabu cha Mathayo sura ya 19 ni kama watafsiri waliweka chumvi, yaani wale waliotafsiri kutoka kwa lugha ya Kigiriki, maana Agano Jipya iliandikwa kwa Giriki. Waliotafsiri kwenda kwa Kilatini waliweka chumvi. Najua kuna sehemu fulani nyinyi hamuelewi, kuna sehemu fulani za Biblia ambazo ziko na mifurutano jinsi zilivyoandikwa. Waislamu wanapinga hapa sio maandiko halali, hata Wakristo wanapingana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza utaona inasema pale mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa pamoja na Mungu, na linasema tunaona Baba, Mwana na Roho kuwa ni mwili moja. Pale katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza tunaona Trinity. Sasa ukiangalia, ukiwauliza watu wanaoitwa Jehovah Witnesses, wanakataa, wanasema hatuna Trinity kwa Biblia. Warumi walinyemeleza mafundisho yao wakaweka kwa Biblia kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Ndio sababu watu ambao wanaitwa Jehovah's Witnesses wameandika Biblia ya kwao. Nani amewahi ona hiyo Biblia ya Jehovah's Witness? Ukiisoma ndani utaona hata wanakataa kwamba Roho sio mtakatifu, maana sio mtu. Yaani Roho hana uhai, Roho hana nafsi. Wanasoma Roho Takatifu, sio Roho Mtakatifu. Wanaamini hatuna Roho Mtakatifu, yaani roho nafsi. Kwa hiyo mafundisho ya kwao, uhuru iko. So hii mambo ya kwamba walinyemeleza maandiko kwa kitabu cha Mathayo sura ya 19 yakafanya wengine Wakristo bado wanakataa kwamba mpaka leo kuna uhalali wa ndoa ya wake wengi. Haleluya! Kuna uhalali wa ndoa ya wake wengi. Wengine wanauliza kama Waislamu kwamba hesabu ya Wakenya inasema wanaume ni kama 25 to 35%, lakini 65 ni wanawake. Au wanawake wote wataenda wapi ikiwa tutasema mke mmoja mume mmoja? Kwa hiyo wacha tuoe hata 20 20. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo watu ambao wanawake wengi tena ni Wakristo waliobatizwa ndani ya maji mengi, wanaoshiriki upasaka. Au watu kwangu mimi ninasema hivi, wengine wakiwaona wanaona hawataenda mbinguni maana wameasi. Lakini kwangu ninasema hivi, Mungu huangalia moyo na chanzo cha kitu ulichokifanya. Kuna watu leo walio na wake wengi kinyume na ushauri wa Yesu, lakini watakaoingia mbinguni. Maana anavyoona Mungu sivyo mwanadamu anavyoona. Praise God. Haleluya. Anavyotazama Mungu sivyo, macho yake sio kama ya mwanadamu. Yeye anajua. Kwa Kwa hiyo leo hii kuna mtu ambaye ako na wana wake tano ambaye bado ni mtumishi wa Mungu na yeye anaweza akaingia mbinguni. Mimi ni nani nikamhukumu? Haleluya! Kuna wengine walio na wake wengi ambao tumeona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia kwao. Sasa watu wanauliza, mtu anaweza kuwa kinyume na Mungu na yeye Mungu akamtumia tukaona maajabu na miujiza? Halo, najua miujiza na nguvu za Mungu ziko pale kutia muhuri kwamba this is my servant. Haleluya. Kuna watu ambao hata hivyo kufanya miujiza sio tikiti kwamba huyo mtu ataingia wapi? Mbinguni. Anaweza kufanya miujiza akaangamia. Tunasoma Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 21, 22, 23 mpaka 24 kwamba sio kila mwitaye Bwana Bwana, na siku hiyo watasema kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tukafanya miujiza mikubwa, mbona hatupatikani kwenye kitabu cha uzima? Atawaambia, ondokeni kwangu, siwajui ninyi watenda maovu. Yeye ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Yeye ndiye anayejua nisiyoyajua, siwezi nikamhukumu mtu. Haleluya. So kuna watu ambao wako na wake wengi bado ni viongozi wa kanisa. Kwa mfano, wacha niseme mmoja ambaye anaitwa Jehovah Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake wengi. Wangapi, mchungaji? Alikuwa na wake zaidi ya 40. Jehovah Wanyonyi huyo alikuwa ni Mluya. Alijiita Jehovah Wanyonyi, sijui aliitwa, sijui alijiita, ashakufa. Alikuwa na wake mnyororo, yaani ukienda kwake wakati ibada inaendelea unaweza fikiri ni washirika, kumbe ni wake yake na watoto tu. Mkutano kubwa unaweza kujaa uwanja wa Kasarani, lakini kumbe hao ni wanawake yake. Kwamba akasema ati yeye ni Mungu, hiyo wanawake yote ni malaika, ni malaika yake. Haleluya! So Jehovah Wanyonyi hakupata umaarufu bure, alipata umaarufu kwa sababu ukienda kwake anakuambia wewe unaitwa Lenana, unafanya kazi ya kuhubiri, wewe ni mchungaji wa Mungu, mke wako anaitwa fulani, umeweka kanisa mahali fulani, changamoto ulio nayo ni hii na hii na hii, nitakuombea. Anakuombea, unapona na shida yako inaisha. Na mkono wa Mungu. Wengi wakamfuata wakasema, ni nani tena kama huyu? Maana ye ni nabii, anaweza kutambua maisha yangu, ninakaa namna gani, nakula namna gani, na ameniombea mimi nikafanya nini, nikapona. Unajua leo, hakika ya Mungu, watu wa leo hawaangalii matendo ya mhubiri, lakini ikiwa mhubiri ana token of miracles, hallelujah. If a preacher can have a token of miracle, then everybody can follow. Bila swali, watu wanafuata. Hata kama anakunywa pombe na kulewa, analala kwa baa, lakini ikiwa mtu ataenda kwake, akikanyaga kwenye uwanja wa crusade hivi, kifafa yake inapona. Akikanyaga huko hivi, ukimwi yake inaenda. Akikanyaga huko hivi, korona inapona. Huyo mtu hata kama ako na wanawake mamia, nobody can ask. Haleluya. So ninasema kwamba wako huru kuhubiri, wako huru kufanya kazi ya Mungu, na hiyo wanawake wote wao wache wafanye kazi. Mimi ni nani nifanye nini? Ni wahukumu. I cannot judge them. That's wrong. Biblia inasema usihukumu nawe hautahukumiwa. Nafananisha sana ibada ya Jumamosi na Jumapili na mambo ya ndoa, kwamba katika hiyo hiyo ibada kuna watu ambao wanaamini mambo ya Yesu kwamba ili usimame vizuri na ukubalike mbele ya Mungu haustahili kuwa na mke mwingine. Yaani kama mimi hivi, mimi niko na mke mmoja na watoto wa mke Moja. Haleluya. Wanaamini kwamba usiwe na mke mwingine basi wewe una uhusiano mzuri na Mungu. Ukiwa na mke mwingine wa pili, huo ni ujanja, hauendi popote. Wao pia wanahubiri, wacha wafanye kazi ya Mungu. Wengine wanaamini mtumishi wa Mungu kabisa hastahili kuoa, anastahili kukaa kama nani? Kama Yesu. Yesu alikuwa ni mnaziri, hakuoa. Yohana hakuoa, Elija hakuoa, lakini kuna mnaziri ambaye anaitwa Samson alioa. Kuna mnaziri ambaye anaitwa Samueli alioa. It is optional. Paulo yeye anasema kwa mambo ya ndoa, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 7, Paulo anajibu swali aliloliulizwa kuhusu ndoa. Anasema kama ingekuwa ni uwezo watu wasiingie kwa ndoa, maana ndoa ina mzigo, ina taharuki nyingi. Wakae kama nilivyo. Paulo alikuwa ni kijana ambaye ameingia kwa huduma akiwa kijana. Akakataa akasema mambo ya ndoa yataniletea mzigo, acha nimtumikie Mungu. Lakini pale chini tena akasema ikiwa utaona unasumbuliwa na mahitaji, tamaa ya mwili, ni vizuri kuoa. Ukienda chini kidogo anasema mtu akijitenga kwa muda fulani, jambo ambalo linashikana na Walawi sura ya 27. Mtu akijitenga kwa muda fulani kama mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu bila ndoa, yaani awe ni kama nani? Kama bikira, akatae ndoa kwa muda fulani. Akifika mahali fulani aone kwamba ni vizuri niwaachane hii kazi, niiache sasa, niingie kwa ndoa, nipate mke, mume, nipate watoto na mimi niwe na nyumba. Paulo yeye pale anasema basi ikiwa bikira atakata kauli ya kuolewa sio mbaya. Mtu aliyejitenga kwa sababu ya kazi ya Mungu akirejea aoe na aolewe, hajafanya makosa mbele ya Mungu. Kwa wanadamu naweza onekana ni makosa, lakini pale Paulo ninaamini anaongozwa na Roho, anasema sio dhambi. Asifiwe. Nasema kwamba mambo ya ndoa, kuoa wake wengi wako na ni Wakristo ambao wanamtumikia Mungu vizuri zaidi. Nimekwambia akina Jehova Wanyonyi ni watu mkono wa Mungu ulikuwa juu yao, walikuwa wanamtumikia Mungu, maajabu, miujiza, mambo makubwa yanatendeka kwa mikono yao. Tena wanatabiri mambo makubwa yanatendeka, walikuwa na wafuasi wengi. Ukiona mtu anaitwa Jehova na kuna wafuasi wengi, na kuambia huyo kuna nguvu fulani pale, wache wamtumikie Mungu. Ndivyo ilivyo na maneno ya Biblia. Wale ambao wanakataa kwamba sio vizuri mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja Mkristo, wanayasoma maandiko wanavyotafsiri, lakini maandiko yanasema which book is that? Is it First Corinthians? Nasema kwamba mimi chapter number 3 I think. Mimi kama mwandishi Paulo anasema nimeweka msingi na kuna mtu ambaye anajenga juu ya huo msingi. Neema niliyopewa na Mungu, mimi nimeweka msingi na ninaona kuna mtu anakuja kujenga juu ya huo msingi. Anasema kila mtu na apime kazi yake huo msingi. Kuna wengine watajenga kwa fedha, kuna wengine watajenga kwa dhahabu, kuna wengine watajenga kwa majani, kuna wengine watajenga kwa mawe. Kila mmoja ana ruhusa ya kujenga kitu, ni kwamba achunguze sana, ajiangalie, aone ni kwa njia gani anajenga, maana hatimaye kazi ya mtu aliyoifanya juu ya huo msingi itapimwa. Halo? Kazi ya mtu aliyofanya juu ya huo msingi itapimwa. Itapimwa na moto. Moto ule unaokuja utapima. Mahubiri yako ndiyo msingi, ni Kristo. Wanaojenga ni wahubiri. Sasa mahubiri ya mtu aliyehubiri juu ya Paulo, juu ya Yesu kama msingi, alihubiri nini? Aliwaambia watu nini? Kuna watu wanahubiri kwa pesa, Wanasema ukija kanisa yetu kuna msaada, kanisa yetu iko na msaada, mara tutakujengea nyumba, mara tutafanya matanga mazuri na mengine na kadhalika na kadhalika. Sasa kazi ya mhubiri itakuja kupimwa wakati ulikuwa unahubiri watu, uliwaambia nini? What you told them? Ikishinda utapata thawabu. So wale ambao wanayafanya yale wanayafanya kwa sababu Biblia, labda wameona Biblia, lakini nasema uchunguze sana. Kwa hiyo ninafananisha mambo ya ibada ya Jumamosi na ambapo kabla tujaidhinisha ndoa ya wake wengi tuangalie maandiko. Halo, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 mpaka mstari wa 22 kuna onyo inasema, mimi nawaonya mtu asiongeze neno wala asitoe juu ya hii mambo ya huu nabii. Ukitoa utaongezewa. Hebu na akasema Yesu mwana wa Mungu, sura ya 16 mstari wa 17 kitabu cha Luka. Nani asome pale? Luka sura yake ya 16 mstari wa 17. Luka 16 mstari wa 17 anasema itakuwa rahisi sana.
Kutoweka.
Anayesema ni nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye tulingojea, watu walingojea atakuja. Unajua pale kwenye kisima sura ya 4, yule mwanamke Msamaria anasema sintofahamu hizi zilizoko, mifurutano hii iliyoko kati ya dini ya kwetu Samaria na dini ya kwenu Yerusalemu. Ninajua anakuja mmoja ambaye jina lake ni Masihi. Yake ndiyo Biblia inasema yatakayoleta suluhisho kwa imani ya kwetu na imani ya kwenu. Maana tunavyojua Wasamaria na Wayahudi ni kitu moja, wametokana na damu moja, isipokuwa wakati wa kujengwa kwa mji wa Yerusalemu na hekalu ya Yerusalemu, ule mgawanyiko ukawekwa wakati wa Nehemia wa kina Zerubabeli, ndiyo taifa ya Samaria likazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So alisema akathibitisha kwamba atakapokuja huyo Yesu, yeye ndiye tumwamini kwa mambo yote. Sasa ndiye huyo anasema Luka sura ya 16 mstari wa 17 kwamba ni rahisi mbingu na nchi kupita
Kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Yaani anasema kwamba mbingu na nchi kuna uwezekano zipite, lakini haiwezi kupita hata dot moja ya Torati. Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 18 na 19 anasema, Mathayo anasema hayo hayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 18 na 19, amini ninawaambia
Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
joti moja wala nukta moja
joti moja wala nukta moja hazitatoka kwenye Torati
haitaondoka hata yote yatimie.
mpaka yote yaliyoamriwa yatimie.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja,
Nawaambia hivi, kwa Torati, Torati ni kitabu hiki. Ijapokuwa akisema Torati wakati ule alikuwa anamaanisha kabla ya New Testament. Anasema ambaye anatoa sehemu fulani,
atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo,
Atakayevunja amri moja katika hizi ambazo anaona yeye kwake ni ndogo, na afundishe watu kwamba hakuna haja, hakuna haja, hakuna haja. Mungu, unajua Mungu ni wa neema, neema ya Mungu ni kubwa. Hata ukifanya usherati bado wewe umeokoka, naweza ukaingia. Yaani atakayeweza kuvunja yeye mwenyewe awe ni msharati mzinzi na aendelee kufundisha watu hivyo.
ataitwa mdogo kabisa
Hafai, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Bali mtu atakaye tenda, shika, tenda na kufundisha,
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme.
Ndiye atakayeitwa mkubwa kabisa kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Sasa unapoyaangalia hayo, inamaanisha kuna hatari kwa mambo yote unayoyatenda, iwe ni kuoa wake wengi, iwe ni mambo ya siku ya ibada, iwe ni mambo ya ubatizo, iwe ni mambo ya Pasaka, iwe ni mambo imani kwa ujumla. Ulinde, take care kwamba umeyafanya yote kulingana na Torati. Haleluya. Makosa ni kwamba kuna tofauti kidogo kati ya Agano Jipya na Agano la Kale, jambo ambalo limeleta shida na utata mwingi. Wasomi wa Biblia wanashindwa, wengi wanaingiwa na utata, mbali na kwamba watu wameenda chuo cha Biblia wakasoma, lakini nataka uniamini kwamba walichosoma kule kwenye chuo ni mafundisho ya watu. Watu walioandaa yale ndio walioyafanya yale. Kwa hiyo ni mambo ya wanadamu, lakini Biblia ni jambo lingine, yako kando. Praise God. Hallelujah. So nakwambia kwamba ukisoma hapo, ukisoma na sura ya 7 Mathayo hiyo mstari wa 21, 22, 23, 24, ukisoma pia mstari wa 13 na 14 kwamba jaribu sana kupita kwa mlango ulio mwembamba. Ni onyo kwamba chunga maandiko, chunga. Mbali na kwamba una uwezo wa kufanya miujiza, unaweza kupotea, unaweza kukosa kuingia mbinguni. Sasa wewe na mimi, shughuli yetu kwa kanisa ni gani? Malengo yako na mimi kwa kanisa ni gani? Ni moja, kwamba tuwe na uzima baada ya kufa. Hakika ikiwa tutaenda kinyume na neno, hatuwezi kuingia. Ndiyo, tunaweza kuwa viongozi wakubwa, tunaweza kuwaongoza watu wengi wakawa chini yetu, lakini hiyo yote itatufaidi nini ikiwa ule mlango hatutaingia? Just like nothing. Kwa hiyo tuchunge. Wewe umeepukana na pombe, umeepukana na mambo mengi kubwa kubwa, lakini kaneno kamoja kadogo umefanya dhambi makusudi. Ulipoona inaenda kinyume na umati ulio nyuma yako, mpaka Mungu akanena na wewe kwa ndoto, ukakataa kutii, ukakataa neno la Mungu ambalo limethibitishwa ndani ya maandiko, utaenda wapi siku hiyo? Haleluya. Kwa hiyo mambo ya ibada ya mambo ya Jumamosi, ibada ya mambo ya Jumapili, kuna uhuru. Lakini sababu ambayo inafanya hawa watu wagawanyike, kuna baadhi ya wengine akina Yae ambao wametawanyika kwa sababu ya maandiko fulani. Haleluya. Kuna mtu ambaye kweli anaabudu Jumamosi kwa sababu ya maandiko fulani labda ambayo hayaelewi vizuri. Yaani labda ni mimi sielewi maandiko fulani vizuri, ndio sababu niko Jumamosi. Na kuna mtu ambaye labda ako Jumapili kwa sababu ya maandiko fulani ambayo haelewi. Sasa Mungu yuko ndiye atakayeweza kuhukumu mimi ni nani. Kuna uhuru, wote ni watumishi wa Mungu. Ninawaambia kuna mtu aliye na wake zaidi ya mmoja atakayeingia mbinguni, na kuna mwingine aliye na mwanamke mmoja hawezi ingia. Kuna wengine walio na wanawake wawili ambao kile kitendo cha wake wengi kitamzuia kuingia mbinguni. Walakini saa hiyo kuna mwingine ambaye ako na wake wengi atapatikana wapi? Mbinguni. Maandiko yanasema kwamba heri usiujue ukweli kuliko kujua ukweli na wewe usije ukaufuata huo ukweli. Labda nisome fungu la mwisho ndipo nitoke. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Yohana sura ya 12 mstari wa 47 Na 48. Nisomewe kwa jina la Yesu.
Sura ya 12.
Yohana sura ya 12 mstari wake namba 47 na 48. Soma kwa jina la Yesu.
Na mtu akiyasikia maneno yangu,
Na Yesu anasema ikiwa mtu atasikia neno langu,
asiyashike,
asishike neno langu, mimi sitamhukumu huyo mtu,
mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu,
maana sikuja ili nihukumu. Nataka kusema hivi, tunapohubiri we do not judge, hatufanyi hukumu. Ehe. Yesu akakataa, ambaye anakataa maneno yake hawezi akamhukumu yeye,
sikuja ili nihukumu ulimwengu.
maana sikuja ili nihukumu ulimwengu. Ehe, mstari wa 48.
Yeye anikataaye mimi,
Lakini yeye anikataaye mimi,
asiyeyakubali maneno yangu,
asiye yakubali maneno yangu, asiyekubali maneno ya Torati. Haleluya!
Amen,
Yeye akataaye Yesu na akataaye maneno ya Torati,
anaye amhukumuye.
Anaye atakaye mhukumu. Kuna yule atakaye mhukumu. Ni nani?
Neno hilo nililolinena
Neno hilo nililolinena
ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho.
ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Neno alilolinena nani? Yesu mwana wa Mungu, ndilo litakalo mhukumu. Je, Musa akiandika maneno Yesu aliyajua? Ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, tena yeye ni Mungu, hakuna andiko lolote ambalo halikutoka kwa kinywa chake. Ndiyo maana anasema I am the Lord even of the Sabbath. Mimi ndimi Bwana hata wa Sabato hiyo mnayosema. Inamaanisha I am the one who instituted the Sabbath. Mimi ndimi niliweka hiyo sheria, najua jinsi ya kuilinda. Kwa hiyo Yesu hajatokana na leo. Kitabu cha Mika sura yake ya ngapi? Ya 5 mstari wa 2. Yesu hajatokana na leo, lakini alikuweko tokea mwanzo pale kwenye jangwa, ambaye alikuwa anaongoza Waisraeli ni Yesu mwana wa Mungu. Yeye ndiye jiwe, mwamba uliogongwa na maji akatoka ndani. Mwamba uliofuata Waisraeli ni Yesu. Kwa hiyo yote yaliyokuwa kwa Torati yalitokana na yeye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya siku ya ibada yasikusumbue. Ni vizuri lakini kuyajua. Amen.
Amen.
Ni vizuri kuuliza, kwa nini wewe unafanya hivi? Mimi nilizaliwa Katoliki, nikapata malezi pale, nikaenda kanisa pale. Mimi nilizaliwa pale. Haleluya.
Amen.
Wazazi wangu walikuwa pale, nilizaliwa pale, nikakuwa pale, nikakuwa pale, nikapata malezi pale. Nilikuwa nikiamini kanisa hii ndiyo kanisa ya Mungu, nikaenda nikawa mshirika pale. Lakini leo hii mimi hapana iko pale tena. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kuna maswali mawili yaliyonifanya nitoke pale. Swali la kwanza nikaanza kujiuliza, kwa nini watu wengine wakifanya ubatizo aliyounena Yesu anapoongea na Nikodemas wanaweka watu ndani ya maji mengi? Na kwa nini kwetu watu wanawekewa maji kwa kichwa? Swali lingine nikauliza, kwa nini naona wengine wanaenda kanisa Jumamosi, wengine wanaenda kanisa Jumapili? Why? Nikapata mchungaji mmoja rafiki yangu ambaye ako hapa Karogo, namuombea Mungu amsaidie, maana aliteleza njia nyingine mbaya. Yeye ndiye wa kwanza kunisomea Biblia, akaniambia hakuna haja nikwambie, wacha Biblia iseme. Nikajua maana ya ubatizo, kumbe ni mfano wa kifo na kumzika mtu, mambo ya kuweka mtu ndani ya kaburi. Kumbe ndiyo maana ya ubatizo. Kwa hiyo kuyafanya kama yalivyo ni mtu awekwe ndani ya maji, maana azame wote. Akaniambia maji hayakukosa Yerusalemu, wala kwa kina Yohana maji hayakukosa, lakini mbona ubatizo ule ukafanywa mtoni? Kwa upana nikapata maandiko Nikasoma Wakolosai, nikasoma Warumi, nikasoma, nikapata kweli njia kabisa ya ubatizo ni kuwekwa ndani ya maji mengi. Mimi nikaamua, mimi kama mimi, haleluya.
Amen.
Nikasema yale ambayo nimesikia Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema imani huja kwa kusikia, nayo ni kusikia neno la Mungu. Liliposomwa kwangu likaleta imani tofauti na niliyokuwa nayo pale awali. Kwa hiyo nikaamini hii ni kweli. Mimi nikaamua, yani mimi nikaamua peke yangu, nikasema wacha nifuate hii imani ya Biblia. Nikaepa, nikajitenga na imani na dini yangu ile ya kwanza. Sijawalaumu wale wanaofanya yale, lakini nasema ni vizuri na wao wasikie, ajiamulie mwenyewe. Wewe unajuaje? Huenda ikawa imani yangu ya kwamba ubatizo ni wa maji mengi ni imani potofu itakayoniletea moto. So you cannot force your wife to accept your faith as a husband. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ni kumsomea, na ndiyo sababu Mungu akaleta maoni speaker, akaleta wahubiri tushare, tushirikiane kwa mambo ya imani. We have to share, we listen together, but we don't force one, we don't compel one to accept your given faith. Hallelujah. Hatulazimishi mtu kukubali ufunuo wako na imani yako, bali unamwelezea, mimi ninaamini hivi, naamini ukifanya hivi ndio mzuri, naamini ukifanya hivi ndio mbaya. Paulo anamwambia Timotheo, uwaelezee watu juu ya imani yako, waelezee anayekuuliza. Kama vile huyu ameniuliza mbona Jumamosi, nina haki ya kumwelezea ama namna gani? Lazima nimwelezee kwamba ninafanya hivi kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hiyo ninapanga niwe na series na mnyororo wa mafungo ambayo tutajifundisha polepole, tuone kwa nini nikakubali kwamba hii huenda ikawa inashikana na Biblia. Kwa hiyo nikatoka pale, nikawaacha baba yangu pale, mama yangu pale, ndugu zangu pale, nikaanza kuwaelezea baada ya kujitenga, nikawaambia mimi nimejitenga kwa sababu hii. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, mama yeye hakuingia. Ndugu yangu na baba yangu wakaniambia hauwezi, sana sana ndugu yangu mkubwa akaniambia hauwezi kuwa part of our family ikiwa utajitenga na dini yetu. Haleluya. Kuna mtu hapa ambaye amewahi ambiwa kitu kama hicho? Hauwezi kuwa part of our family. Hata shule hauwezi kusomeshwa kama umehama kwa dini yetu. Nasikia kuna watu kweli wanatoa vitisho hivyo. Lakini nikakataa, nikasema heri nikose mambo yote hata elimu, lakini hii maneno ya uzima wa milele hapana, hiyo hiyo hapana. Maana mimi nilitembelewa na maono yaliyonitisha. Nikaona Yesu akija na malaika, na alikuwa na malaika wengi, amezungukwa na malaika. Tarumbeta ikalia nikisikia na masikio yangu, ikalia pa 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 pa, na malaika wote walikuwa na tarumbeta mkononi. Hakika nilishtuka nikiwa kwenye usingizi, nikaona kabisa anakuja, nikashangaa kwamba kweli niko nyuma. Niliona lile jambo ni kama litatendeka kesho. Nikaanza kumtafuta Mungu. So wakati ninaulizia kujua tofauti ya ubatizo, tofauti ya siku, I was serious about it. Unajua kuna mtu ambaye ako kanisani labda yuko pale kwa sababu ako pale rende, ako rende alo. But I was serious for salvation. Kile ambacho nilikuwa nimejua sikutaka mtu apite tena against, no. Nilipowaambia, waliponitishia, nikasema mimi naendelea. Hatimaye baba na mama wakaacha ndugu yangu akiwa mkali pale, wakarudi wakasema, hey, unatishia mtoto mwingine namna gani? Si ni mtoto wetu? Kwani hata kama angekuwa Muislamu, Waislamu hawaabudu Mungu, tumekataa, wacha aendelee na dini yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaendelea na dini ya kwangu. Mungu akanisaidia, nikayaelewa mengi. Tulipokuwa tunashiriki na wengine kwetu wakati wa matanga usiku, tulisoma Biblia sana usiku kabla.
Ya hii furaha ya matanga leo mtu anawekwa mochari, halafu anakuja kaburi, yani sanduku inaletwa jeneza hapa mbele ya madhabahu pale, inaendelea, watu wanaizunguka wakiimba. Mimi nilianza na mafundisho ya neno la Mungu wakati hakuna kwetu mambo ya mochari hayakuweko, fridge. Mtu akifa anawekwa kwa nyumba, tunangojea watoto wake watoke Nakuru, watoke Nairobi, na wakati ule labda ni barua, hakuna simu, huyo mtu anaoza. Wakati huo hakuna pasta, hakuna padiri alikuwa anakuja kuzika watu, ati matanga ya padiri hakuna, ati matanga sasa mnaleta jeneza hapa karibu na padiri ananuka, hakuna. Sasa wakati huo mtu anazikwa, na mimi wananiambia wewe sasa tuombee tufanye matanga. Dini yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Tukashiriki neno la Mungu usiku. Ninakumbuka mzee mmoja alisimama mchana wakati wa matanga akasema, ingekuwa matanga yanatendeka kwa mjadala kama huu, mimi nafurahi sana. So nasema kwamba wakati tunaendelea kushiriki neno la Mungu, watu wengi wakakubali. Dini ya Jumamosi ya kwetu ilizaliwa kwa sababu hiyo. May God bless you. Nitajibu hayo maswali baadaye polepole. Tutasoma mafungu mengi yaliyonifanya mimi nionelee kwamba hii ibada ni kama iko na wewe una ruhusa ya kuniambia hapa ulikosea, maana I am not an angel. Hallelujah. I'm not perfect. The only perfect being, it is God. It is an angel. It is Jesus Christ. Kiumbe ambaye ni mkamilifu labda ni malaika, lakini sio mimi. Ufahamu wangu kuhusu maandiko unaweza kuwa kinyume. Mungu akubariki sana ndugu yangu, akuinue unapotoka. Okay, asante, asante, barikiwa sana. So naomba kwamba Mungu awasaidie, Mungu awabariki. Tujue kwamba neno la Mungu ndilo taa, kulingana na Zaburi 119 mstari wa 105. Taa hiyo lazima tuifuate. May God bless you in the name of Jesus. Tusimame tuweze kuomba, nasi tutoke kwa kipindi cha mafundisho. Yahweh, waitwa Yahweh, wewe mwaminifu, watenda miujiza. Yahweh, waitwa Yahweh, watenda miujiza, waitwa Yahweh. Yahweh, waitwa Yahweh, wewe mwaminifu, watenda miujiza. Imba Yahweh, waitwa Yahweh, wewe mwaminifu, watenda miujiza. Yahweh, your name is Yahweh. Wewe mwaminifu, watenda miujiza. Oh Yahweh, waitwa Yahweh. Wewe mwaminifu, watenda miujiza. Wagonjwa wanapona kwa jina lako. Wewe mwaminifu, watenda miujiza. Yahweh, waitwa Yahweh. Wewe mwaminifu, watenda miujiza.
Uzima wa milele, utembee pamoja na nyumba yangu Bwana, utembee pamoja na huduma yangu, unisaidie macho na nguvu zako, maana dunia inataka mkono wako ili mwanadamu aweze kutoboa. Mitego ya shetani ni mingi, niitie jina la Yesu. Mitego ya shetani ni kubwa, niitie jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu ndiye ana uwezo wa kukuokoa na kukuinua. Asubuhi ya leo inahitaji mkono wake. Asubuhi ya leo inahitaji neema na kibali kutoka kwake, maana shetani mjanja, adui ananguruma kama simba, anatafuta maisha yako. Mukatae kwa jina la Yesu, mukatae kwa jina la Yesu, mukatae kwa jina la Yesu, mukatae shetani kwa jina la Yesu. Kataa mipango ya shetani, kataa mitego ya shetani, laani kazi ya shetani, laani serikali ya shetani, isambaratike kwa jina la Yesu. Oh, weka wapendwa wote walio karibu na wewe mikono ya Mungu, watu wa Mungu ambao wanatamani wokovu wakabidhi kwa mikono ya Mungu. Waombee, nataka maombi yako wewe. Kuna watu ambao bado wamefungwa, inahitaji maombi yako wafunguliwe. Waombee asubuhi ya leo, wakabidhi watu wako wanaoteswa na majini. Kuna watu wako wanaoteswa na wachawi, kuna watu wako shetani amefunga. Inahitaji maombi yako, inahitaji mdomo wako mpendwa. Kaombee watu wako, kaombee hata adui zako. Weka watu wa Mungu kwa mikono ya Mungu. Omba kwamba Mungu ashuke akaweze kuwaita watu wake. Sababu yako uliyetangulia, kafanye njia, fanya mlango, watu wengine wakapite wakamuone Mungu. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu. Ninakutamani mwana wa Mungu, ingia ndani yangu. Ninaomba faraja yako Jehova, ninaomba uniongoze Bwana, ninaomba ukae na mimi Jehova, ninaomba niwe wako na wewe uwe wangu. Ninaomba damu ya Yesu, damu ya agano jipya iwe kifunguo kinachoweza kunipa agano na muungano kati yangu na wewe. Niondolee wasiwasi, niondolee makosa na dhambi zangu Bwana, unipe amani. Wewe ndiwe Mungu, na waombea watu wako ambao wamefungwa Bwana, kawafungue kwa njia mbalimbali, wamefungwa, kawafungue, wanatamani mkono wako, kawatendee Yesu mwana wa Mungu. Asante kwa sababu unaweza. Wewe waweza, kimbilio langu na ngome yangu, wewe waweza. Yesu, wewe waweza, wewe waweza, kimbilio langu na ngome yangu, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, kimbilio langu na ngome yangu, wewe waweza. Baba, wewe waweza, Yahweh, wangu wewe waweza. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu nasema asante Bwana, umekuwa nasi Mtakatifu, wewe ni Mungu tu Baba, hatuwezi tukafanya jambo lolote na kupendeza mbele yako kwa uwezo na nguvu zetu. Ninaomba neema yako Yesu mwana wa Mungu, ninaomba huruma zako, ninaomba msamaha wako, ninaomba upendo wako Bwana, unitetee na utetee watu wako. Wameweka maombi yao mbele zako Bwana, naomba usikie kilio chao, hata wale walio mbali Bwana ambao wamesikiza na kufuatilia ibada yetu, kawabariki pia. Ninasimama kukupinga wewe shetani, ujanja wako ninaukataa, mipango yako ninailaani, njia zako zote nazifunga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh Yesu mwana wa Mungu, shuka katukumbuke mahali hapa Bwana. Nyosha mkono wako wa kuponya, nyosha mkono wako wa kuokoa. Jitukuze Bwana, litukuze jina lako. Asante Jehova, maana umetenda. Tubariki na utupe nafasi nyingine kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana hata Mwokozi wetu. Amen. Mpige.